Asante, unaongea na Emiliana Daudi, napiga simu kutoka kanda ya Pwani.
Eh,
Ndiyo kiongozi, nimekupigia simu hii kwa niaba ya mwenyekiti wa chama taifa Freeman Aikaeli Mbowe kukuomba kura yako
eh, eh.
ili tuweze kumchagua au mwenyekiti wa chama aweze kutuongoza kwa miaka mingine mitano.
20 haijatosha.
Bado hajatosha.
Ah.
Kwa miaka 20 na tunaona chama kinakoelekea ni pabaya, tunahitaji tushauriane kama wewe.
Akielekei chama rudisha maneno yako hayo mdomoni. Chama akielekei pabaya hichi baba.
Sasa nisikilize, nisikilize, mimi ni mpiga kura uliyenipigia simu, nisikilize, nisikilize, usiwe mkali.
Hii ni demokrasia.
Mimi ni mpiga kura ambayo umenipigia mimi simu, na mimi ndo nayesikiliza watu ambao mimi wamenipa ridhaa kuwa mjumbe wa baraza kuu na mjumbe wa mkutano mkuu.
Sijakuwa mkali.
Napaswa niwasikilize mimi.
Yaani ni hivi.
Walio wengi wanamhitaji Lissu, nyinyi ambao hata sio wapiga kura mnamhitaji Mbowe.
Wengi wako wapi hao? Wengi wako wapi? Hiyo tathmini mmeifanyia wapi hao wengi?
Mimi ni mojawapo namtaka Lissu, nisikize, mimi ni mojawapo ambaye ni mpiga kura namtaka Lissu.
Wewe binafsi yako unamtaka.
Hivi ndivyo ilivyo, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, tunakusogezea mkanda mzima wa voice ambazo zimevuja ama sauti ambazo zimevuja za wafuasi wa Freeman Aikaeli Mbowe wakiwapigia wajumbe ambao wanakwenda kupiga kura kwa ajili ya kumchagua mwenyekiti atakayekiongoza chama hicho cha Chadema. Wafuasi hawa wa Mbowe wamewaomba ama wakiwaomba wajumbe kumpigia kura Freeman Aikaeli Mbowe, kitendo ambacho ndani ya voice hii baadhi ya wajumbe wameonyesha msimamo mkali, huku wakisema ya kwamba wao watakwenda kuamua, na wengi wao wameonyesha ya kwamba wanakwenda kumchagua Tundu Antipas Lissu. Hebu sikiliza mkanda huu mzima wa voice ama sauti ambazo zimevuja na zinazoenea sana katika sehemu mbalimbali, hasa katika mitandao mbalimbali ya kijamii, zikisikika wafuasi wa Freeman Aikaeli Mbowe wakiwaomba wajumbe wampigie kura Freeman Aikaeli Mbowe. Sikiliza mpaka mwisho, kisha weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment. Hii ni Habari Kiganjani, usiache kusubscribe.
Sema.
Unaongea na Recho Mkadala, katibu wa BAWACHA mkoa wa Ilala. Nimepiga simu yako hii kuomba kura yako kwa ajili ya Mbowe. Naomba sana kura yako ili Mheshimiwa Mbowe aweze kuendelea kutuongoza tena katika kipindi kingine cha miaka 5.
Asante, unaongea na Emiliana Daudi, napiga simu kutoka kanda ya Pwani.
Eh,
Ndiyo kiongozi, nimekupigia simu hii kwa niaba ya mwenyekiti wa chama taifa Freeman Aikaeli Mbowe kukuomba kura yako
eh, eh.
ili tuweze kumchagua au mwenyekiti wa chama aweze kutuongoza kwa miaka mingine mitano.
20 haijatosha.
Bado hajatosha.
Ah.
Na ubaya mimi nikipiga simu kumtafutia kura.
Kuna mahali hajamalizia, nataka amalizie.
Mm.
Ndio,
Unasikia dada?
ndio,
Mimi ni miongoni mwa watu ambao wanataka mabadiliko ndani ya chama chetu ili tukadai mabadiliko kwenye nchi na ili tupate uhalali wa kuambia CCM wapumzike.
ndio,
Kwa hiyo mimi ni miongoni mwa watu ambao wanataka mabadiliko. Miaka 20 imetosha, amefanya kazi vizuri kwa nguvu zote, kwa gharama, tumpumzishe ili abaye kuwa mshauri wa chama.
ndio. Kwa hiyo unaona kama akiachia hiyo nafasi akabadili mwingine kutakuwa na mabadiliko.
Si tufanye mabadiliko ndani ya chama ili tupate uhalali wa kuwasema CCM kwamba mmekaa madarakani miaka 60, pumzikeni, tuweke chama kingine.
Okay,
Mm.
huo ni mtazamo wako.
Na ndo msomo wa Victoria huo.
Eh?
Mm.
Ndio mama wa Victoria.
Huo ndo msomo wa Victoria. Mm.
Basi sawa, mimi nikutakia asubuhi njema.
Na we pia. Lecho Mkadala,
Ndio mimi.
unatokea wapi? Jina sio geni.
Jina hili haliwezi kuwa geni. Natokea Dar es Salaam mheshimiwa.
Naam, karibu.
Asante Mheshimiwa Paulo, nimekupigia simu hii kuomba kura yako kwa Mheshimiwa Mbowe.
Bora tumpi kura.
Miaka 21, miaka 21 imetosha dada.
Ampe kura eh?
Miaka 21 tena tuongezee za nini? Ana mawazo gani mapya?
Basi imetosha. Mi nilikuwa naomba kura, kama umpe basi.
Yaani Victoria, usisumbue kupiga kura dada.
Sawa mheshimiwa, nimekuelewa. Hata hivyo ndo demokrasia hiyo,
Haya, asante, asubuhi njema.
na kwako pia.
Mimi nimepiga simu hii kwa niaba ya mwenyekiti Mbowe kwa ajili ya kuomba kura yako tarehe 21. Kwa hiyo mwenyekiti Mbowe anaomba kura yako tarehe 21 mwezi huu.
Hivi unadhani mwenyekiti wa kuomba kura kweli?
Ni wajibu kwa sababu ni wajibu, kwa sababu yeye ni mgombea, ana wajibu wa kuomba kura, kwa sababu hawezi kusema kwa sababu mimi ni mwenyekiti siwezi kuomba kura kwa wajumbe, hapana. Kwa hiyo ana wajibu wa kuwafikia wajumbe wote wa mkutano mkuu kuhakikisha kwamba wanampigia kura ya ndio.
Una miaka mingapi wewe?
Mimi wapi?
Una miaka yako mingapi?
Miaka ya kuzaliwa au miaka ya kwenye chama?
Ya hata kwenye chama na kuzaliwa.
Kwenye chama nina miaka kama 13.
Umewahi kushiriki chaguzi za chama mara ngapi za chama taifa?
Chama Taifa, kamati kuu,
Ngazi ya taifa, uchaguzi mkuu.
mkutano mkuu,
Umewahi kushiriki mara ngapi?
sijawahi kushiriki.
Umewahi kumuuliza amewahi kuomba uchaguzi, kutupigia kura, kuomba kura miaka mingine?
Umesema?
Umewahi kumuuliza kama amewahi kutuomba kura miaka mingine? Kwa sababu mimi chaguzi ya tatu hii. Hajawahi kutupigia kura na kunipigia simu kuomba kura. Kwa nini safari anaomba kupiga simu?
Kwa kipindi kile ilikuwa inaendaje?
Tulikuwa tunakutana naye ukumbini, ndio anatuomba kura humo ndani kwa kutushawishi.
Sio kwa kupiga simu kama hivi.
Hatujawahi kupigiwa simu, ndio nashangaa.
Ndio maana zama zinabadilika.
Wewe zama zinabadilika ndio
Kuna kipindi kulikuwa na simu fulani hivi za mezani, baadaye zikaja za mkononi. Kwa hiyo mheshimiwa katibu, huwa mambo yanabadilika.
mimi nataka nikuulize, nilikuwa na nia nzuri kwa sababu nilitamani nimuulize yeye mwenyewe. Kwa sababu umepiga simu wewe na ndio maana nataka nikujue kwenye chama hiki kuna miaka mingapi. Maana mimi hapa mimi ni mzee, nimeshazeekea kwenye chama hiki, nimekuwa kiongozi miaka yote.
13.
Kuna vitu ambavyo nilipasa nimuulize yeye. Sasa kama unaweza kunijibu wewe, unaweza kusaidia sana.
Sawa. Nitaweza, kuna baadhi ambao naweza nikakujibu, kama mengine ambayo naweza siwezi kujibu nitakwambia hilo siwezi kujibu, hilo siwezi kujibu.
Unadhani kwa nini tumchague Mbowe na sio mtu mwingine?
Okay, swali zuri. Kwa nini tumchague Mbowe na sio mtu mwingine? Kwa sababu Mheshimiwa Mbowe kuna mambo mengi amefanya ndani ya chama. Kitu cha kwanza, Mheshimiwa Mbowe wakati anachukua madaraka mwaka 2004, sikosei, mwaka 2004 akiwa mwenyekiti wa chama, chama kilikuwa sio kikubwa kama hivi unavyoona. Ina maana uongozi wake wenye nguvu, uongozi wake wenye busara, uongozi wake wenye mipango na maarifa ya juu, aliweza kuhakikisha kwamba chama hiki kinasonga mbele, kinakuwa chama kikuu cha upinzani. Nakumbuka kipindi chama hiki anachukua kuwa mwenyekiti kilikuwa sio chama kikuu cha upinzani. Hilo jambo la kwanza. Lakini alihakikisha chama kimesonga mbele na kuwa mpaka kushika kuwa chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania mpaka sasa. Kwa hii ni moja ya kitu cha kwanza cha mheshimiwa mwenyekiti kinachosema kwa nini umpe kura. Lakini jambo la pili, mheshimiwa mwenyekiti amehakikisha kwamba chama kimesonga kwenye nyakati ambazo ngumu, na wewe ni shahidi kama ulivyosema, wewe una miaka karibia awamu tatu unapiga kura. Mwaka ule wa kipindi cha Magufuli, wewe mwenyewe ni shahidi kwamba chama kilipitia kwenye kikaango. Kikaango manake Mheshimiwa Magufuli alitamani chama kife, yani chama kipotee kabisa, kivunje. Lakini kwa uimara wa mheshimiwa mwenyekiti wa taifa Mheshimiwa Mbowe alisimama imara. Mikutano ilikuwa haipo kama unakumbuka, hata mikutano ya ndani watu wanafanya wanakamatwa. Lakini mheshimiwa mwenyekiti kwa busara zake, kwa maarifa yake na kwa ujanja wake akaitisha kitu fulani kinaitwa Chadema ni msingi. Chadema ni msingi, watu walikuwa wanafanya chama, kueneza chama kwa staili ile ya Chadema ni msingi. Mimi mwenyewe nilishiriki ile Chadema ni msingi. Umeona? Kwa hiyo ni mambo ambayo tulipita, lakini mheshimiwa aliendelea kusimama. Tusingekuwa, ngoja nikwambie mzee wangu, tusingekuwa na mwenyekiti mkomavu, Tusingekuwa na mwenyekiti mwenye nguvu, tusingekuwa na mwenyekiti mwenye maarifa, tusingekuwa na mwenyekiti mwenye busara, leo Chadema isingekuwepo. Yaani ile miaka 5 ya Mheshimiwa Magufuli pale Chadema ilikuwa ishakufa kabisa, yaani ingepotea kabisa.
Ulikuwa na cheo gani?
Lakini mwenyekiti, mimi kipindi kile, kipindi hicho nachokwambia, nilikuwa mwenyekiti, nilikuwa katibu wa vijana.
Wa jimbo, wa mkoa, wa nini?
Umeona? Jimbo la Ukonga, jimbo la Ukonga.
Jimbo la Ukonga.
Umeona? Kwa hiyo nilikuwa katibu wa vijana kipindi kile
Unafahamu mazingira ya kisiasa ya sisi tunaofanyia kazi kwenye ngazi ya majimbo, kwenye mikoa huko?
kwenye mikoa. Kwa sababu sijawahi kuja mikoani, mimi nilikuwa nafanya siasa za huku, za kwenye jimbo langu.
Anyway, ngoja nikusaidie sasa.
Na haya nisaidie.
Mimi ni kati ya watu ambao wanaamini kabisa ambao wamefanya kazi kubwa sana Mbezi, na namheshimu sana.
Ndio. Na ndio.
Katika miaka yote tumepata mwenyekiti ambaye yupo strong, amepambana sana na amekuwa imara muda mrefu sana. Lakini ni mtu ambaye naamini pia kwamba hakuna mtu duniani ambaye anapaswa kudumu.
Najua.
Kwamba kuna wakati fulani hata ndani ya nyumba baba mwenye akili anawaandaa watoto, baadaye anaambia watoto pokeeni majukumu, mimi nitakuwa naelekeza hapa, fanyeni hii hapa, muende hivi, muende hivi. Kwa hiyo mimi naamini kwamba Mbowe bado tunamhitaji kwenye chama, lakini tunamhitaji katika benchi la ushauri, kwamba akae pembeni aangalie kwamba wakati bado ni mzima, kwa sababu isije akafariki tukakosa hata mtu wa ushauri wa kumshauri.
Ndio.
Kwa hiyo tunahitaji tuwe naye, na bahati nzuri katiba yetu imekaa vizuri sana, inaelekeza wenye viti wote waliokuwa wenye viti wa chama watabakia na wajumbe wa kamati kuu wa kudumu mpaka kuondoka wao duniani. Kwa hiyo tutakuwa na bahati sasa, tunakuwa na mwenyekiti Mtei ambaye mtu mzima, tutakuwa na mwenyekiti Mbowe ambaye atakuwa ni mzima, wakibakia kwenye benchi la ushauri kwenye kamati kuu, hiki chama kikibakia imara sana. Kwa hiyo kwangu mimi nasema Mbowe amefanya kazi kubwa sana, tunamheshimu, lakini tunapaswa sasa hivi kufanya mabadiliko kwenye chama ili tuweze kuendana na mabadiliko ya muda wenyewe ulivyo. Mwenyekiti sasa hivi alipofikia amefika mwisho, hawezi kutuongezea jambo lingine.
Sasa ngoja
Umesikia? Wewe una uwezo wa kuna nini wewe? Mimi namtaka Mbowe, yani namtaka Mbowe leo na kesho na kesho kutwa na hata milele. Wala usinilazimishe.
Aha, kumbe wewe unalazimisha hata milele. Hebu niambie ni kipi ambacho unatarajia atakifanya au yeye ni sera ipi aliyoisema?
Ndugu yangu na paniki sana. Hii ni demokrasia, afu Lissu atoki chama kingine, ni Chadema na Mbowe ni wa Chadema, wote wa kwetu hao. Box la kura litaamua tarehe 21.